Wakristo duniani wakijiandaa kusherehekea Pasaka, wafanyabiashara wenye mikahawa wameandikisha zaidi ya asilimia 80 ya wageni ambao wamehiari kuzuru Diani. Nicky Gitonga na mengi zaidi.
Uwanja wa ndege wa Diani ukionekana kujaa shughuli tele kutokana na idadi kubwa ya wageni wanaoingia katika ukanda wa kusini mwa pwani kusherekea Pasaka.
And now we want to spend some time in nice places. All the people in Nairobi recommended us Diani, so that's why we're here. Yeah?
Have some time off and relax here, and I'm excited about it. It's even hotter here than in Nairobi, right?
Diani is a beautiful place, it's a place to be, especially during holidays. Yeah, and I would recommend that as Kenyans we should visit Diani.
Mashirika ya ndege kama vile Skyward Express wakiongeza idadi ya ndege zinazotumika kusafirisha wageni kuzuru ukanda wa kusini mwa pwani katika msimu huu wa Pasaka.
And Easter holiday has been really good for the coastal region. We've been getting full flights na tumeongeza flight to Mombasa recently because of the Easter and high demand that we had.
Sasa ilikuwa zikija moja moja, lakini sasa tunaona zimeongezeka, zimekuwa zinakuja mbili mbili, moja asubuhi, moja jioni.
Biashara hapa airstrip inaanza kupanuka, si mbaya.
Kulingana na Kennedy Okeo, mkurugenzi wa shirika la Kenpal Travels, msimu huu ameandikisha idadi kubwa ya watalii ikilinganishwa na misimu ya hapo awali. Mawakala na wenye mikahawa wakiandikisha zaidi ya asilimia 80 ya wageni wanaozuru ukanda kusini mwa pwani katika msimu huu.
Sasa wale wageni ambao wanaingia Diani kwa mahoteli, macottage, tukiangalia ile hali ya booking, kwa upande wangu naona imefikia 85%. Hata ndege zile ambazo wale ambao tukitaka kubook saa hii unakuta most of the time zimejaa, lakini wamejaribu kuongezea ndege zingine, kumaanisha kwamba upande wa ndege ni almost 100%. Yeah.
This season we are really very happy. We're getting many visitors and the airstrip is becoming busy every day. The booking is very good. It's 90%.
Ni hayo tu kwa sasa kutoka kaunti ya Kwale. Mimi ni Nicky Gitonga.